Kijiji cha Lugala katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Mm.
Wakazi wametamaushwa na mauaji ya kinyama ya mtoto wa umri wa mwaka mmoja unusu. Mamake mzazi Velma Okoth aliupata mwili mwanawe kando ya choo akiwa amenajisiwa. Mtoto huyo alikuwa amepotea siku 2 zilizopita.
Mtoto alikuwa amenajisiwa na alikuwa amepigwa, na ni kama alikuwa amebambuka bambuka mikono kidogo, ni kama alikuwa amechomwa.
Naibu chifu wa eneo hili Simon Achemo amewahakikishia wakazi kwa mhusika atatiwa mbaroni.
Kufikia saa hii hakuna mshukiwa ambaye amekamatwa, lakini uchunguzi unaendelea. Kesi iko na polisi. Mwili ya huyo mtoto iko Yala mochari.
Hayo yakijiri katika kaunti hiyo ya Kakamega, mshukiwa anayejulikana kama Simon Miller anasakwa na maafisa wa polisi. Kisa inadaiwa amekuwa akiwanyanyasa wanawe wenye umri wa kati ya miaka 6 na 7 na kuwanyima haki za kimsingi kama vile chakula na elimu.
Blanketi ambazo wanazifunika wakilala.
Watoto wameokolewa na wamepelekwa katika makao ya watoto.
Huwa anawafunga kwa nyororo hivyo, na asubuhi kama jana walikuwa wamekunywa uji, alafu wanatarajia baba yao atarudi mwendo wa saa 3 usiku, saa 3 saa 4 ndipo aweze kupika ugali.
Kwingineko, changamoto katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu bado zipo. Sasa usimamizi wa shule umeiomba serikali ikamilishe haraka kisima ili kukata kiu ya wanafunzi kufuatia uhaba wa maji shuleni. Mwakilishi wa eneo hilo Irungu Macharia amepuuza tetesi kuwa takriban wanafunzi 80 wamelazwa hospitalini baada ya kurejea shuleni humo.
That there is no outbreak in this school whatsoever.
Currently, the water we have is not enough.
Kwa wale wanaonuia kufika katika kaunti ya Embu kwa maadhimisho ya kitaifa ya sikukuu ya Madaraka, wamehakikishiwa usalama wao na kamishna wa kanda ya Mashariki Paul Rotich. Rotich amesema kutakuwa na maonyesho ya biashara kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 30 mwezi huu.
Mipango yote ya kuhakikisha kwamba wageni na pia wale wenyeji wamepata security ya kutosha, tumeweka mipangilio ya kutosha.
Mariam Mjahid, K24, Nairobi.